Mafunzo ya utengenezaji wa vyerehani kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kutambua mashine ilivyo na mahitaji yake, na kwa awamu ya pili ni kujua mashine ilivyo na ina matatizo gani na unaweza ukarekebisha vipi. Hivyo kwa mafunzo haya nimenufaika mimi pamoja na wenzangu kwa kupata hii elimu ambayo ni adimu, kwa sababu mafundi wengi hususan wanawake huwa hawaielewi mashine na anaiogopa, anachojua yeye ni kutunga uzi na kushona. Hata sindano ikikatika ikikaa vibaya pia atamuita fundi. Lakini kuanzia sasa hivi matatizo kama hayo tushatia baharini, hayo yameenda na maji. Tunatengeneza na tunajiamini na tuna uthubutu wa kutoa elimu hii kuwapa wenzetu ambao hawafahamu na pia vijana. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni yetu hii ya serikali ya SIDO pamoja na udhamini wa TSFR pamoja na mfadhili wetu ambaye ni Mr. Colin pamoja na mwalimu wetu pamoja na uongozi mkubwa wa SIDO, wote tunashukuru kwa sababu elimu hii sasa hivi itasababisha kunywa bia moja na kuongeza nyingine 10. Maana elimu tuliyoipata haitaishia kwetu, itaishia kwa vijana wetu, itaishia kwa sisi wenyewe na vizazi vijavyo.
Kwa mafunzo haya ya kutengeneza cherehani hii ni mara ya pili, na hiyo nimepata uelewa mkubwa jinsi cherehani ilivyo, na ninajiamini sasa. Hata mtu akiniletea mashine yake mbovu nitarekebisha na nitasaidia jamii kwa ujumla. Huko ninakokwenda Pangani, nashukuru SIDO na mfadhili wetu Mr. Colin hapa tulipofikia.
Hapa tumetoa mafunzo kwa muda wa siku hizi 5, lakini tutafarijika na tutaona kwamba tumefikia malengo. Na kwa kufanya hivyo ndio mtakapokuwa mnatangaza vizuri SIDO na ndio mtakuwa mnatutangaza vyema na kuweza kuvutia watu wengine, hasa kipindi hiki ambacho kuna uhaba mkubwa sana wa ajira. Kwa hayo machache niweze kuwapongeza sana na niombe muweze mkawe mabalozi wazuri wa SIDO.